Bwana Sadiki, tumesikia BM3 Bernard Morrison kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 Yanga, lakini hapo nyuma aliomba barua ya uongozi wa Simba imruhusu kwenda kwenye timu nyingine, lakini pia alivyotua juzi kutoka kwao aliweza kufanya mahojiano na moja kati ya kituo cha television, na katika maneno ambayo niliyanasa pale kwake alisema kwamba uongozi wa Simba ulikataa, baada ya yeye kukataa kusaini ndo waliamua kumpa mapumziko. Lakini taarifa ambayo ilitoka pale Msimbazi ilituambia kwamba uongozi wa Simba umeamua kumpa mapumziko kwa sababu Bernard ana mambo ambayo ya kifamilia, mpaka atakapomaliza basi mambo yatakuwa sawa. Tuiweke vipi? Bernard anatuambia kwamba mkataba wake alipokataa kusaini mkataba kwa sababu kuna maboresho alikuwa anayataka kwenye mkataba wake, kwa hiyo kukawa na sintofahamu, kutoelewana baina ya viongozi pale. Hii tunaiweka kwenye taswira gani?
Kwanza mimi niseme tu, hata kama mchezaji ana sifa ya utukutu, sawa eh? Unajua isifike kipindi labda tabia zake ikawa kama fimbo ya kumchapia yeye, hata kama pale ambapo kwenye haki. Umeona? Mimi nadhani Bernard Morrison sio mchezaji, kwanza ana mapenzi na ile timu. Tukirudi kwenye uhalisia, yule bwana mkubwa, hata kama ana hizo fujo fujo zake na pilinge pilinge zake, lakini na imani kuna mambo ya msingi ambayo aliyataka pale Simba wakashindwa kumtimizia. Morrison sio mchezaji mbaya. Kimataifa Morrison kaisaidia sana Simba. Umeona? Lakini kuna kipindi tuelewe tu, hata ya unajua kwenye vilabu vyetu kuna siri nyingi ambazo kuna baadhi ya watu sasa au viongozi wanakuja kutuamanisha sisi mashabiki kuona mchezaji mkorofi, mradi kujenga uadui baina ya wachezaji na viongozi na nani, baina ya wachezaji na mashabiki wake. Umeona? Swala la Morrison mimi niseme tu inawezekana Morrison akawa mkweli au sawa Barbraa naye akawa mkweli kwa wakati wake. Lakini uwezi, mimi nachojua uwezi kumwandikia mchezaji ukampa mapumziko alafu mwandikie tu akutakia kila laheri kwenye mafanikio yako, katika maendeleo yako, yaani katika tuseme kila laheri kwenye nini? Yaani uwezi kumwambia mchezaji apumzike alafu mwambie kila laheri katika nini yako, yani katika maisha yako mengine ya huko na uendako.
Maisha yako mengine unapoenda huko.
Ushaona? Hiyo ina maana moja kwa moja unampa mkono wa kwaheri yule mchezaji.
Ndio.
Ushaona? Ila kinachowa favor Simba ni kwa sababu bado ana mkataba naye mpaka Agasti 14.
14.
Ehe, mkataba wake unaisha, umeona. Lakini kwa mantiki hiyo moja kwa moja hapo Morrison kwa Simba walikuwa wamefanyaje? Wamemwacha. Kilichotokea sasa hivi ni ile sintofahamu kwamba mashabiki kwa nini imemwacha Morrison?
Ndio.
Umeona? Au kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Ndio baadaye wanarudi unajua pale Simba mimi na imani kuna baadhi ya viongozi wanamtaka Morrison aendelee kuwepo pale.
Sawa.
Ushaona? Ndio maana ukimsikiza yeye mwenyewe akwambia nimeambiwa nirudi, lakini kuna baadaye aliambiwa sina kiongozi gani, akaambia bwana usirudi tena hapa. Umeona? Nimesikiza mahojiano na sifikiri labda ni kama nakosea utanisamehe, lakini kama Sare Jembe Global Line TV, umeona? Aliojiwa. Akasema kuna baadhi ya kiongozi akamwambia bwana wewe usirudi tena hapa. Ina maana lengo lao Morrison labda kama anaondoka basi aondoke moja kwa moja. Lakini sasa Morrison amerudi hapa tena kwa upande wa pili. Ushaona? Na imani ninavyosikia za chini chini kwamba Morrison mwenyewe alishaanza kusumbua uongozi wa upande wa pili kwamba atakiwa arudi. Umeona? Na hivi hivyo hivyo basi imetokea na mwalimu Nabi alisema kwamba mimi kama viongozi wangu tafanikisha kumsajili Morrison, sawa, nitafurahi kwa sababu nahitaji kuwa mchezaji kama yule, ukiachana mambo yake ya nje ya uwanja. Umeona? Kwa hiyo tukiangalia pale Simba pale kulingana na mchakato ulivyo, na juzi nadhani bodi si viongozi wamekaa kuwekana sawa baina yule mwenyekiti wa kamati ya usajili nani Kasim Dewji huyu na kina Maga nani hawa nani huyu wanamuita nani huyu?
Ni try again.
Achana Try Again. Walikuwepo Try Again, alikuwepo yeye Kasim Dewji, alikuwepo na huyu mwingine Magoli, umeona walikuwepo viongozi wamemaliza tofauti zao. Inaonekana pale Simba kuna tofauti za kuchokoza chini kwa chini. Kwa hiyo hata swala la Morrison hili tusimhukumu mchezaji.
Au sio?
Unaona, unajua sisi Simba na Yanga tunaele tukishapata furaha basi tunasahau vingine vyote vilivyokuwa nyuma. Hata kama kule klabu yetu kuna vitu ambavyo vinaongeleka vya ukweli tunaviona kama vile vya uzushi na mwisho wa siku tunakuja kumtupia dongo mchezaji husika. Umeona, lakini mimi na imani kabisa anaosema Morrison yapo yana ukweli. Umeona pale Simba kwenye baadhi labda kuna uongozi ambao kuna mambo kidogo hayapo sawa. Umeona, kwa hiyo Morrison kama Morrison tuendelee kukamatia haya ambayo uzuri wake na mwenyewe kafunguka. Unaona kama mfano mzuri hata alisema alilalamika kwamba kuna kipindi cha birthday kwa birthday siku moja na nani na Lwanga.
Yeah.
Lakini Lwanga alimposti kwenye page ya club lakini yeye hajamposti. Hiyo alizungumzia vile vile. Sasa ukiona dalili kama hizo na maana mnasema mchezaji bado mchezaji wenu, kwa nini msimposti kama mchezaji wenu?
Umeona? Ina maana kuna sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea either kwa maslahi ambayo Bernard Morrison alitaka yaboreshwe kwa upande wake, umeona, au kuna kitu kingine ambacho kilifanyika nyuma ya pazia ambacho hakiko sawa kwake yeye.
Bwana ni Sadiki kuhusiana na Isha Bernard Morrison. Hii ni Talent TV, nyuma kamera ni Ed Boy. Mimi niseme tu sina la ziada, tukutane kwa saa mwingine. Chao.